Tunawaalika wafanya biashara, watu wa vyama vya siasa mbalimbali, tunawaalika asasi mbalimbali za kiserikali, kama ambavyo tunayaalika majeshi yote ya Tanzania, magereza, polisi, JWJKT, wote tunawaalika kwa sababu ni ujumbe wa mwaka na ili jambo linahusu Watanzania na wengine waliokuwa si Watanzania. Basi vyombo vyote tunawaalika kwa ajili ya kuja kuyasikiliza maneno ambayo yatatusaidia katika maisha yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Tanzania na wale wa nje ya Tanzania, wa Dar es Salaam na wale wa nje ya Dar es Salaam, wa Temeke na wale wa nje ya Temeke, tunachukua fursa hii kualika katika kongamano kubwa kabisa la mwaka mpya wa Kiislamu 1447 katika ukumbi wa DYCCC Temeke Chang'ombe mkoani Dar es Salaam. Kongamano linatarajiwa insha Allah kufanyika siku ya Jumamosi hii kesho kutwa saa 3 asubuhi, na mahudhurio milango itafunguliwa saa 1:30 asubuhi. Saa 3 asubuhi tuanze kongamano mpaka adhuhuri tunamaliza. Kongamano ambalo linabeba nembo mama inayosema Tahawulul a'wam yuallimuna istithmara zaman, mabadiliko ya miaka kutoka mwaka kwenda mwaka mwingine. Jambo hili linatufundisha kutumia vizuri nyakati. Sasa wasemaji watakuja kuogelea katika logo hiyo ambayo itabeba maudhui kuu tatu. Kama kuna mabadiliko, na hatutarajii insha Allah, tutakuwa na wasemaji na tutakuwa na wachangiaji. Wasemaji ni watatu. Tutakuwa na msemaji Sheikh Isa Uthmani, imamu wa Masjid Maamur na mjumbe wa Baraza la Ulama maarufu Mufti London, ambaye yeye atazungumzia hatama nashku halana, mpaka lini tutakuwa tunalalamikia hali yetu. Sasa tutakuja kusikia namna gani wasemaji, msemaji atakavyosema pamoja na wachangiaji. Lakini tutakuwa na msemaji Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Alhadi Umar Kawambwa El Kasaji, ambaye yeye atakuja na maudhui inayosema laula libtikaru lama taqaddama al-insanu, kama si ubunifu mwanadamu asingepiga hatua ya maendeleo. Kwa maana siri ya maendeleo ni ubunifu. Namna gani inakuwa, Sheikh Walidi atasema na wachangiaji watakuwepo. Lakini tatu, tutakuwa na Sheikh Taha Suleiman Bani ambaye yeye atakuja kuzungumzia alhijratu wa falsafatuha au wa maanawiyatuha, hijra, kuhama Mtume, ambayo ndiyo logo ya mwaka mpya kutoka Maka kwenda Madina. Atazungumzia hilo, kuhama kwa Mtume na falsafa zake. Kuna vipi tunaktatif, tunachuma, tunavuna kupitia hijra. Kuna falsafa zipi katika somo zima la kuhama Mtume kutoka Maka kwenda Madina. Kwa hiyo hizo ndiyo maudhui mama zitakazobebwa na ule muhimili wake, upinde wake. Mabadiliko ya miaka yanatufundisha kutumia vizuri nyakati. Wachangiaji tunao wengi sana, tunatarajia kuwa nao Sheikh Samiri Siddiqi kutoka Tanga, lakini ofisi ya Mufti Zanzibar, naibu mufti tunatarajia kuwa naye, kadhi mkuu wa Zanzibar tunatarajia kuwa naye, lakini mjumbe wa baraza la ulama Sheikh Samir Ramzan, wote kutoka Zanzibar, lakini kina Sheikh Nurdin Kishki, Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal, Sheikh Musa Kundecha, Sheikh Yusuf Kidago, Sheikh Hamisi Abbas Mtupa na mashekhe wengi tutakuwa nao kwa ajili ya kuchangia mada hizi Waislamu. Kwa hiyo tunawaalika. Bahati mbaya ukumbi ni mdogo. Ukumbi ni mdogo, kwa hiyo wale watakaobahatika kuwahi mwanzo, ukumbi ukishajaa utafungwa. Kwa hiyo tunatoa wito huu kuwaomba kina baba kwa kina mama katika ukumbi ule wa DYCC Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam, jirani ya uwanja wa Taifa au nyuma ya Markaz pale. Na kama tulivyosema, milango itafunguliwa saa 1:30 asubuhi. Nadhani tumelisema hilo, lakini kongamano linaanza saa 3 mpaka adhuhuri. Na insha Allah tunatarajia na chakula kitakuwepo. Mengine tena kamati maalumu inajua, nadhani kila kitu kitakuwepo insha Allah, ili mradi tupate ule utulivu wa kuchukua ujumbe wa mwaka ambao utuhamishe katika mitelezo ya mwaka uliopita, tuhamie katika kujipanga sasa na mwaka huu Hijra Sharifa 1447. Tunawaomba ndugu zetu katika imani tuitikie kwa wingi kabisa. Tunawaalika wafanya biashara, tunawaalika watu wa vyama vya siasa mbalimbali, tunawaalika asasi mbalimbali za kiserikali, kama ambavyo tunayaalika majeshi yote ya Tanzania, magereza, polisi, JWJKT, wote tunawaalika kwa sababu ni ujumbe wa mwaka na ili jambo linahusu wa Tanzania na wengine waliokuwa si wa Tanzania. Basi vyombo vyote tunawaalika kwa ajili ya kuja kuyasikiliza maneno ambayo yatatusaidia katika maisha yetu. Wewe uliyekuwepo kokote kule ukapata ujumbe, mwalike mwenzio. Tunachosisitiza, ukumbi ni mdogo mno. Kwa hiyo maana yake watu 1000 ambao tutalazimisha kubanana mule, basi wewe ukipata taarifa chukue na mwenzio uwai upate nafasi, ili ukichelewa, hata ikiwa nafasi zimepatikana 100, 150, 200 za kusimama, sijui ngapi, ukiridhika kusimama masaa yote hatutakuziwia. Lakini pia hata huko kusimama kukizidia, milango tunafunga, watakaochelewa kabisa itakuwa basi. Na kukaribisheni, na kukaribisheni, na kukaribisheni ndugu yenu katika imani Muharram Rashidi Mziwanda, Assalam Islamic Foundation ikishirikiana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Temeke, tunawaalika katika jambo hili la kukaribisha kupokea mwaka mpya wa Kiislamu 1447. Ndugu zangu wapendwa wa Tanzania na wale walioko nje ya Tanzania, bara la Afrika ama nje ya bara la Afrika, Asia, Amerika, kote, kongamano letu hili la kukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu kwanza linadhaminiwa na Azam Pesa. Kwa hiyo tunawadhamini Azam Pesa, ndio wanaodhamini kongamano hili. Nadhani na mengine yatasemwa pale. Lakini pili, wale ambao hawatobahatika kufika wasiingie unyonge. Tupo katika harakati ya TV mbalimbali, lakini channel kama zote tutakuwa nazo. Tutakuwa na Khidma TV online TV, tutakuwa na SHEIKH MZIWANDA online TV, tutakuwa na Saimu Gwao online TV, tutakuwa na Mtoro TV, tutakuwa na Darsa TV, tutakuwa na Firdausi TV, Arkas TV, Babdeo TV na nyingine nyingi zitakuwepo na zitarusha live. Kwa hiyo we ambao utakuwa labda umebanwa na hili usipate tabu. Simu yako tu ya kufuta mkononi unafuatilia mwanzo mpaka mwisho, na kwa bahati nzuri utaruhusiwa kufuatilia mpaka watu wanapiga mchele. Wewe utafuatilia kila kitu ili mradi usikose kitu. Ni kongamano kubwa na lina raha kubwa sana kwa maisha ya mwanadamu.
Yani maisha ya Muislamu na mwanadamu kwa ujumla. Yapo ambayo utakwenda kuvuna hata kama sio Muislamu. Utavuna. Kuna mambo makubwa sana yameandaliwa kwa maslahi yako wewe kama mwanadamu. Tunawakaribisha sana. Azam Pesa ndiyo kila kitu. Fanya miamala yako na Azam Pesa huku unafuatilia kongamano. Ukilala Azam Pesa, ukiamka Azam Pesa, ukitaka kuposa Azam Pesa, ukienda hija na Azam Pesa, basi kila kitu ukinunua, ukiuza Azam Pesa ndiyo kila kitu. Karibuni Jumamosi tarehe 12 mwezi wa 7. Wabillahi tawfiq, tukutane kesho kutwa Jumamosi DYCCC Chang'ombe. Karibuni sana.